Mtazamaji, tupo tawi la Yanga Mbagala Maturubai tukiendelea kupata maoni na ya mashabiki wa Yanga hapa kuelekea mchezo wao na SMS Alger kule Algeria, na tarehe 7 Jumamosi ndio siku ambao watakipiga huko. Sasa tunaenda kumsikiliza shabiki mwingine hapa, ni shabiki wa Yanga pia.
Naam.
Sasa tunataka kupata kitu bora kutoka kwako, neno moja ambalo litawapa matumaini mashabiki wa Yanga duniani kote. Yanga unaiona kwenye mafanikio ya namna gani licha ya kupoteza michezo mitatu?
Kitu cha kwanza nachokiona kwamba tunaenda kufanya vizuri katika mechi ambayo inayofuata ya hiyo Jumamosi inayokuja.
Kwa uzuri wa namna gani? Maana unaweza ukacheza ukapata kwa uzuri lakini papatu papatu.
Hapana, tunaenda kushindana, nia na madhumuni tushinde, tunaenda kushinda game. Tunarudi na pointi tatu za muhimu.
Hakuna kikwazo chochote ambacho unaona Yanga watakipata kutokana na wale jamaa mwanzo walioonyesha, watani wenu wanasema ubaya ubwela, mwanzo walipiga mabomu uwanjani katika mechi ya fainali. Sasa hivi unaona mmejipanga kwa kiwango gani kwa kabili yale ambayo yaliyotokea mwanzo?
Mimi nafikiri kuanzia uongozi, yani management yote ya Yanga Afrika wanajua kila kitu, hasa hizi mechi za kimataifa zina mambo mengi. Na ukiangalia mechi ambayo iliyopita ile tuliocheza fainali, tuliweza kufanyiwa ila kubwa, mabomu mazito uwanjani, mpira uonekani, lakini Mwenyezi Mungu aliweza kutusaidia, timu ilisimama kidete na tuliweza kushinda goli 1-0, isipokuwa kanuni ndio ilisababisha tukashindwa kupewa ubingwa kutokana na kanuni, lakini tuliweza kupiga mpira mkubwa na kila Mtanzania, kila Mwafrika, dunia mzima kwa ujumla, wote walishangaa kwa uwezo ambao tulionyesha pale.
Kocha mpya wa Yanga alipotoka alikuwa anafanya vibaya, japo misimu kadhaa nyuma alifanya vizuri. Unaona kuna kitu kizuri ambacho ataleta kwa Yanga na kuifanya iwe timu bora zaidi kama ilivyo awali?
Mimi nafikiri kuhusu swala la mwalimu, tunataka tumpe muda. Tumpe muda. Viongozi wenyewe wamemwamini na ndio maana akaajiliwa Yanga Afrika. Atatupa chachu tu ya maendeleo, wala hakuna shida katika hilo.
Lakini kuna makocha wengi ambao wanaaminiwa, lakini kiwango wanachokuja kukionyesha baadaye kinakuwa ni kibovu au kinakuwa chini ya uwezo wa klabu ambao unahitaji aperform nao au wachezeshe wachezaji. Kwa wewe, kwa kuona matokeo ya kule alipotoka na hapa alipo, unaona anaweza akawapa kile ambacho wananchi mnakitaka?
Kifupi, kwa mimi binafsi alipotokea sijamfuatilizia kiundani kujua huko alipotoka, lakini nadhani viongozi wameweza kumwamini na kumkabidhi timu. Tunatakiwa tumpe muda, atatuwezesha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Dirisha dogo linakaribia, ni mchezaji gani ambaye unahisi anatakiwa apishe au mchezaji gani unahisi anatakiwa aongezwe kwa ajili ya kuifanya Yanga iwe bora zaidi?
Upande huo kwa kweli, kwa upande wangu mimi sina maoni, labda sijui akatwe fani akatwe fani, hapana, isipokuwa ni benchi la ufundi wenyewe pamoja na viongozi wao ndio wanaojua ni nani ambayo wakupisha ili mwingine aingie, imani timu isonge mbele.
Sehemu gani ya Yanga pale uwanjani unaona ina madhaifu zaidi, unatamani uongozi ufanyie marekebisho timu iwe bora?
Upande wa marekebisho tupate defender mmoja hapa nyuma, tumpate mtu mmoja juu mwenye uchu zaidi wa kufumania nyavu. Nafikiri tatizo litakuwa limeisha zaidi.
Lakini waliopo pale Dube na wenzake wote wana uchu wa kufumania nyavu. Hauoni kuwa utaleta ushindani mkubwa zaidi wa wale ambao wapo pale na huyo mwingine atakayekuja?
Hapana, kwa sababu nachokiona mimi, atakapoongezeka beki mwingine ataleta chachu kwa wale mabeki waliokuwepo, na kama ataletwa mtu mwingine ambaye mwenye uchu zaidi wa magoli, basi hata huyu Dube labda Baleke ama nani ataona, kwa nini mimi naona nakosa magoli kama haya, mwenzangu akipata nafasi maana na yeye lazima ataleta chachu zaidi. Kwa hiyo hakutokuwa na tatizo katika hilo.
Unafikiri kwa nini Dube anakosa sana magoli pale Yanga?
Sijajua, sijui ni pressure tu ya mchezo labda, kwa kweli binafsi sijui, kwa sababu alipotokea tumemwona alikuwa anafanya vizuri zaidi, lakini toka amekuja kwetu naona kidogo mambo hayamwendei vizuri.
Au wananchi hamjamkaribisha kwa upendo zaidi?
Hapana, yule amekaribishwa mbona kwa mikono yote tu, wala hana shida.
Akae na wazee vizuri?
Hapana, hapana, hapana. Yuko sawa tu Dube, isipokuwa tu mambo labda ya kisaikolojia kidogo yanamchanganya, lakini yupo vizuri tu.